Yetu katika zoezi la uandikishaji linaloendelea katika mkoa wa Wete kwa siku hii ya kwanza, tumelazimika kuchukua hatua ya kutoa tathmini hii kwa siku hii ya kwanza ya uandikishaji wa daftari katika wilaya hii ya Wete kutokana na mambo ambayo yameanza kujitokeza kinyume na matarajio yetu. Kabla ya zoezi, tutakumbuka kwamba kabla ya zoezi hili kuanza, zoezi la awamu ya pili la usajili wa wapiga kura, chama chetu kiliandikia Tume ya Uchaguzi kutaka kuonana nayo kwa ajili ya kushauriana baadhi ya mambo kadhaa yaliyotokea, nadhani sote tunafahamu. Lakini kwa ufupi ni kwamba moja kati ya jambo ambalo ndio msingi wa kutaka kuonana na tume ni kuitanabahisha tume juu ya yaliyotokea katika usajili wa wapiga kura katika awamu ya kwanza. Tunakumbuka kwamba usajili wa awamu ya kwanza uligubikwa na jambo la kubwa sana la mashine kutokusoma vitambulisho vya Wazanzibari wakazi. Hilo lilijitokeza katika awamu ya kwanza na ndio iliyokuwa msingi wa hoja yetu kutaka kukutana na Tume ya Uchaguzi. Jana tulimaliza zoezi katika mkoa wa Micheweni na kwa kiasi fulani tulisema angalau katika mkoa wa Micheweni jambo hili halikuwa kubwa. Suala la madole kutokusoma, vitambulisho kutosoma halikuwa kubwa sana ukilinganisha na awamu ya kwanza. Lakini kumbe kusema jana vile kuisifia tume, leo imekuwa ni balaa zaidi katika siku ya kwanza katika mkoa wa Wete, katika wilaya ya Wete. Nusu siku katika suala la usajili wa zoezi, kwa kweli tumeshuhudia kwamba lile tatizo lililojitokeza katika usajili wa awamu ya kwanza la mashine kutokusoma madole, la mashine kutokusoma vitambulisho vya Zanzibari limejitokeza kwa kasi kubwa katika mkoa huu wa Wete. Kwa hiyo ni masikitiko yetu tena kwa Tume ya Uchaguzi kwamba licha ya kuitanabaisha Tume ya Uchaguzi, lakini leo tunasikitika kwamba jambo hili limejitokeza kwa kasi kubwa sana katika siku ya kwanza katika mkoa huu wa Wete. Kwa kweli hili ni jambo ambalo hatujui leo, kesho na kesho kutwa na tunakoelekea litakuwa katika hatua gani, lakini ukweli ni kwamba jambo hili leo lilikuwa ni jambo baya na ni jambo ambalo huenda watu wetu wengi sana wakakosa kuandikisha, kusajiliwa kuwa ni wapiga kura kwa tatizo hili, jambo ambalo tuliitanabahisha tume kabla kwamba wasijaribu kufanya usajili huu kabla hawajajiweka sawa katika eneo hilo. Jambo la pili ambalo limejitokeza kwa siku ya leo ya kwanza ni matumizi mabaya ya vikosi vyetu vya SMZ. Kitendo ambacho tunakishuhudia hasa katika kituo cha Miti Ulaya. Kwa kweli kituo cha Miti Ulaya kimetekwa nyara na kikosi cha magereza. Hili ni jambo sana linalofanywa na kikosi cha SMZ. Ni jambo baya sana linalofanywa na kikosi na kikosi cha magereza, jambo ambalo kwa kweli halitoi tafsiri nzuri na linaashiria shari na linaashiria kuvunjika kwa amani kwa kitendo kinachofanywa na jeshi la magereza katika kituo cha Miti Ulaya. Jambo la tatu ambalo pia ni sehemu ya kutanabahishana, kwa sababu tumepokea taarifa kadhaa asubuhi hii ya kile kinachoendelea Unguja. Tumepokea taarifa kwamba sasa hivi wakati daftari linaendelea Pemba na Unguja nako pia kuna mambo yanaendelea. Mfano, shehia, naibu wa sheha ya Wapangawe, naibu wa sheha wa Pangawe, sheha wa shehia Dimani na sheha wa shehia Shakani, sasa hivi tunavyozungumza wanafanya kazi kubwa sana ya kukusanya hati za viapo kwa ajili ya kuvipeleka mahakamani kwa watu waliokuwa hawahusiki wa Tanganyika kwa ajili ya kuwaandikisha na kuwachukulia hati za viapo, na wataitumia mahakama katika kuhalalisha uovu huu. Sasa kwa mambo haya tuliyosema ambayo ni nusu siku, siku ya leo, siku ya kwanza ya uandikishaji, tunatoa wito kwa wanachama wetu, kwa sababu wanachama baada ya zoezi ya la jana la Micheweni tuliwaambia huenda mambo yakawa mazuri, kwa hivyo wavute subira. Lakini kwa hali hii inavyojitokeza, tunawaomba wanachama wetu jioni hii tutafanya vikao kwa ajili ya kuelekezana kama hali itaendelea kwa hivi, basi kesho tujue tunaamka katika hali gani, kwa sababu haiwezekani kwamba mkoa huu wa Wete au wilaya hii ya Wete mambo kama haya kwa kweli yajitokeze. Sisi kama chama cha siasa hatuwezi kukubali hata siku moja watu wetu kukoseshwa haki kwa sababu ya mikakati ya watu wachache. Kwa hiyo tunawaambia wanachama wetu, tunatoa wito kwa wanachama wetu, tutatoa maelekezo jioni ya leo kwamba Iwapo itajitokeza hali kama hii kwa kesho, nini kifanyike? Tutawapa maelekezo, lakini bado tuna nafasi tena ya kuiomba Tume ya Uchaguzi. Tume ya Uchaguzi tunawaomba, Tume ya Uchaguzi tunawaomba waache hadaa zao. Haya majaribio yao na huu mtindo wao kwa kweli hautovinusuru visiwa vyetu. Hili litakuwa ni moja kati ya jambo ambalo litaharibu amani ya nchi yetu. Wazanzibari wamechoka kuingizwa katika matatizo. Tunainasihi Tume ya Uchaguzi irekebishe jambo hili ili kesho na kuendelea kwa kweli mambo yaendelee kuwa vizuri na kila mmoja apate haki yake ya kusajiliwa kuwa ni mpiga kura. Jambo la tatu, tunakinasi vikosi vya SMZ. Na katika hili tunamwambia waziri na mwenye dhamana, katika hili tunamwambia Rais wa Zanzibar ambaye ndio kamanda wa vikosi, na katika hili tunamuomba mahsusi kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye Amiri Jeshi Mkuu aliingilie kati jambo hili. Kuvifanya vikosi vya SMZ kwa kweli kutaka kuliteka nyara zoezi la watu kupata haki yao ya kuandikishwa kwa wapiga kura. Lakini la mwisho kabisa tunamuomba Jaji Mkuu ajaribu kuliingilia kati jambo hili ili kuiepusha mahakama na suala zima linalopelekea mahakama isitumike kuwa ni chombo kinachoweza kuwahalalisha kuwapa watu haki ambazo si zao na kuwanyima watu ambao haki ambazo si zao. Hili tunaappeal kwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, naye aiangalie kwa umakini sana mahakama yake, iache kutumika kuwapa watu ambazo haki si zao kwa ajili ya kuiangamiza nchi yetu na kufanya nchi yetu kwa kweli iendelee kutawaliwa na watu ambao hawastahiki kwa ajili ya kuwapa watu ambao haki ambao si yao. Kwa hiyo hii ndio tathmini yetu fupi kwa siku hii ya leo. Tunakushukuruni sana, asanteni sana.